Siku zote mwanaume katika mapenzi anaanza na kutamani, alafu kupenda baadaye. Sasa anapokuwa katika mahusiano na wewe, anapoingia kwenye mahusiano na wewe, kipo kitu ambacho kitamfanya akupende sasa, au kipo kitu ambacho kitamfanya akuache kabisa. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe mwanamke kumfanya uwe mwanaume aliyokutamani akupende au akuache. Wewe ndo unaweza ukatengeneza hii yote. Wapo watu wanaingia kwenye mahusiano, wanakuta mwanaume kabisa anakuambia mimi nilikuwa hata sina wazo na wewe, nilikuwa ninapita tu, sema nimekuelewa. Na wanafika mbali katika mahusiano yao. Lakini amini, mwanaume siku zote anatamani, anaanza na tamaa alafu kupenda baadaye. Kipo kitu ambacho wewe mwanamke utamfanya wewe mwanaume alete upendo kwako, akupende. Na mwanaume akipenda, amini, anapenda kweli kweli. Na anakuchana live kabisa, mimi nilikuwa napita tu yani kiukweli, lakini ninashangaa yani ninashangaa tu nimejikuta nakupenda. Hakuna mwanaume anayeti kurupuka na kwambia mimi nakupenda, nakupenda sana. No, hujashiriki naye tendo, hujafanya naye chochote, hujakuwa naye karibu, eti mnaongea tu kwenye simu. Na unaweza usishiriki tendo la ndoa na mwanaume, lakini katika mazungumzo yenu akajikuta amekupenda. Sio lazima utembee naye, no. Katika tu maisha yenu yale ya kuzoeana, akajikuta amekupenda japo alikuwa anakutamani, akaingia kwenye mapenzi na wewe na akakuoa, akawa mume wako. Kwa hiyo make sure mwanamke, unapoanza mahusiano na mwanaume uwe makini sana kumfanya yule mwanaume akupende, sio aishie tu kukutamani. Ni jukumu lako wewe mwanamke kutumia akili zako za kuzaliwa na kutumia uwanamke wako kumfanya huyu mwanaume ambaye amekuja kwako kwa tamaa kubadilisha yale mawazo ya tamaa yaje katika upendo, akupende kweli kweli kivyo vyote vile. Ukiwa kama mwanamke, I hope unaweza. Ukiwa kama mwanamke